Ndugu zangu, karibuni katika Dominika ya kwanza ya Majilio. Neno Majilio au Advent limetokana na neno la Kilatini Adventus lenye maana ya ujio. Hivyo kipindi cha Majilio ni kipindi cha maandalizi ya ujio wa Bwana. Mbele yetu kuna mishumaa minne na kila mshumaa huwakilisha juma moja katika kipindi hichi cha Majilio. Mishumaa mitatu ni ya rangi ya urujuani au papo, na pia mshumaa mmoja ni wa rangi ya waridi au pinki. Rangi ya urujuani huwakilisha utawala, ukuu, ufalme na pia ni rangi ya kuwakilisha majuto. Hivyo rangi ya urujuani itukumbushe ujio wa ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo, na pia rangi hii ituonyeshe majuto katika kipindi hiki, kwani katika kipindi hiki cha kungojea ujio wa Bwana tunaalikwa kuachana na dhambi zetu ili Bwana atukute tukiwa safi. Pia mshumaa wa rangi ya urujuani huwakilisha furaha. Mishumaa hiyo imezungukwa na taji la duara, halina mwanzo wala mwisho, kuonyesha upendo wa Mungu kwa wanadamu usio na mipaka. Taji hilo pia limeandaliwa kwa majani mabichi ambayo huwakilisha asili ya uhai na pia ni rangi ya matumaini. Katika Dominika ya leo, mshumaa wa Nabii Isaya utawashwa. Nabii Isaya akitupa matumaini juu ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, ujio wa kwanza na ujio wa pili. Na ni katika matumaini hayo tunaalikwa kumpokea Kristo katika mioyo yetu. Katika Dominika ya pili ya Majilio, mshumaa wa Yohane Mbatizaji utawashwa, tukitambua kuwa Yohane Mbatizaji alikuwa mtangulizi mnyenyekevu wa Kristo ambaye alimtambulisha Kristo kwa watu. Hivyo tunaalikwa kuwa watu wa kuweza kumtambulisha Kristo katika maisha yetu. Katika Dominika ya tatu, mshumaa wa Mtakatifu Yosefu utawashwa, na mshumaa huu una rangi ya waridi au pinki, ikiwakilisha furaha ya kuwa nusu ya maandalizi yetu imemalizika. Rangi ya waridi ni urujuani iliyofifia, na hivyo kipindi hicho kinawakilisha majuto yetu yanafifia na kurudisha furaha iliyopotezwa na dhambi zetu. Katika Dominika ya mwisho ya kipindi hichi cha Majilio, mshumaa wa Bikira Maria utawashwa, nao huwakilisha furaha. Katika Dominika ya mwisho ya kipindi cha Majilio, mshumaa wa Bikira Maria utawashwa, nao huwakilisha upendo, upendo wa Mungu kwa mwanadamu, ambapo Yesu anashuka kutoka mbinguni na kuja kumkomboa mwanadamu. Na Mama Bikira Maria anakubali kuwa katika mpango huo wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu kwa kukubali kuwa kalisi safi ya kuweza kumleta Kristo kwetu. Itukuzwe damu ya Kristo.